Ebana, kwenye anga za entertainment leo kuna habari kubwa sana ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz baada ya kuweza kufanya jambo kubwa sana kwa bodyguard wake. Hii ni baada ya kuweza kumzawadia gari mpya kabisa aina ya Toyota Alphard. Sasa Diamond bwana alikuwa na jambo lake leo hii kwenye uzinduzi wa bia mpya ya Serengeti, na katika jambo hilo aliweza kuambatanisha jambo la kuweza kumzawadia gari bodyguard wake ambaye ni Onesmo. Diamond Platnumz ameweza kumzawadia gari hiyo Alphard mlinzi wake huyo Onesmo, na ameusifia sana uchapakazi wake, na moja ya vitu anavyovipenda kutoka kwa Onesmo ni kwamba ni mtu ambaye anatunza sana siri, lakini pia muda wake wote anamlinda Diamond kama vile mdogo wake. Diamond pia ameweza kuzungumzia kwa kusema kwamba wamekuwa wakisafiri wote nje ya nchi mara kwa mara, lakini Onesmo ameonekana kuwa ni mtu makini, mtu mtulivu, mtu ambaye amekuwa havujishi siri za Diamond Platnumz. Na tunajua kwamba Mondi na Onesmo safari yao kwenye kazi zao walikuweza kuanza muda mrefu sana uliopita. Ni miaka mingi toka Mondi ameanza kujipata na kuanza kulindwa na walinzi. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wana chemistry nzuri na wametoka mbali kweli kweli, hadi kufikia hatua Mondi mwenyewe kuweza kukiri kusema kwamba Onesmo amekuwa akimlea ni kama vile mdogo wake, yani Onesmo anamlea Diamond kama vile mdogo wake. Ni upendo wa hali ya juu ambao unazidi kuiva kati ya Diamond na Onesmo. Sasa Mondi mwenyewe anakiri kwamba zawadi hii ambayo amempatia Onesmo, Onesmo mwenyewe alikuwa hajui chochote wala linaloendelea katika usiku huu wa leo. Ni kama vile Mondi ameamua kufanya surprise kwa Onesmo kutokana na kurudisha shukrani ambazo amekuwa akimfanyia kutokana na ulinzi wake mzuri aliokuwa akimpatia Diamond Platnumz. Kwenye show nyingi mikoani mara kwa mara kuna matukio ambayo Mondi amekuwa akimkuta labda kugasiwa gasiwa na mashabiki, lakini ukiachilia mbali hivyo inaonekana kwamba Onesmo amekuwa akijitoa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond ameamua pia naye kujitoa kwa kumpatia gari mpya kabisa aina ya Toyota Alphard. Sasa usiku wa leo Onesmo aliweza kupewa nafasi ya kuongea na kusema kwamba yeye sio muongeaji sana, cha msingi anafurahi kwa kile ambacho Mondi ameweza kumfanyia, lakini licha tu ya kufurahi anamshukuru kwa upendo wake mkubwa, kwani hakutarajia hata kuweza kupata gari mpya usiku huu wa leo, ikiwa anajua Mondi alikuwa na tukio jingine kabisa, hivyo akaamua kuunganisha tukio hili la kuweza kumpatia gari mpya kabisa aina ya Toyota Alphard. Lakini usiku huo uliweza kuhudhuriwa na naibu waziri wa sanaa na michezo ambaye ni Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Aliweza kuhudhuria kuambatana na Diamond kupitia usiku wake mkubwa kabisa ambao aliweza kutambulisha bia mpya ya Serengeti. Yeye ni balozi wa bia hiyo. Lakini vile vile watu mbalimbali pia waliweza kuhudhuria hafla hiyo ambayo imeweza kufanyika usiku huu wa leo ndani ya Mlimani City. Lakini ukiachilia mbali, Mondi aliendelea kwa kuzungumza kwa kusema kwamba jambo hili limeweza kumgusa moyoni mwake na kwa moyo wake wote ameamua kutoa zawadi hii kwenda kwa Onesmo. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni, watu wengine wakipongeza kwa jitihada za Diamond Platnumz ambazo amezionyesha, lakini wengine wakiuliza kwa nini Mondi hajakwenda Kariakoo na ameonekana kwenye shughuli nyingine, ikiwa msanii mwenzake Alikiba pamoja na watu wengine maarufu kama kina Mwakinyo, kina Mandonga, wao walionekana pale Kariakoo kuonyesha upendo kwa Watanzania, lakini vile vile kuguswa na jambo ambalo limeweza kutokea, ni janga la taifa zima, hata wengine kuweza kujihusisha na uokoaji. Lakini Mondi ya kuonekana imezua maswali mengi sana, kwa nini hajaonekana, na mwisho wa siku anaonekana kwenye tukio jingine ambalo linamkutanisha yeye na watu wengine pamoja na viongozi wa serikali. Sasa kupitia tukio hili, kama kawaida mtandaoni hakukosi vimbwanga. Mwijaku kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mapema sana aliweza kuchapisha ujumbe mzito juu ya tukio la Diamond Platnumz kuweza kumpatia mlinzi wake au bodyguard wake ambaye ni Onesmo gari mpya aina ya Toyota Alphard. Hapa na unukuu ujumbe wa Mwijaku ambao ameweza kuupandisha. Mwambino, alafu kesho unasimama unasema unataka kuja kuwa bilionea Afrika. Hivi kwa kutoa gari ya milioni 9,800,000 uje kuwa tajiri Afrika? Alafu bila uoga unamsumbua naibu waziri usiku wote. Hukuona gari ya kutoa au? Hebu jaribu kukua basi. Bora hata Konde alitoa renji kwa dada na kadi alitoa. Wewe kadi iko wapi ya hilo basi ulilotoa? Wacha nikae kimya nisije Tukanwa na mashabiki wa Mwambino, lakini haya ni matumizi mabaya kwa viongozi wetu. Kesho tutawahitaji sehemu muhimu, watahisi tutakuwa tunakabidhi gari ya walinzi wetu bure. Tuwahurumie viongozi kwa mambo ya msingi. Mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe wa Mwijaku kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akikosoa tukio la msanii Diamond Platnumz la kuweza kutoa gari aina ya Toyota Alphard ambayo gharama yake Mwijaku ameitaja kwa kusema kwamba ni shilingi milioni 9,800,000. Ni kawaida kwa Mwijaku kuweza kupinga vitu kadha wa kadha. Hata leo hii kwenye press yake na waandishi wa habari aliweza kukosoa tukio ambalo Niffer aliweza kulifanya la kuweza kuchangisha watu kupitia janga la Kariakoo, kitendo ambacho Mwijaku aliweza kukiita ni kama kiherehere kwa Niffer. Sasa ameibuka tena usiku huu kuweza kutoa ujumbe huu kwenda kwa Diamond Platnumz ambaye amekuwa akimuita Mwambino mara nyingi, ni jina ambalo amekuwa akimuita Diamond. Sasa Mwijaku anaonekana kwenda kinyume au kutokukubaliana na Diamond Platnumz kutokana na wadhifa wake, na miezi kadhaa nyuma Mondi aliweza kuzungumza kusema kwamba anatamani kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hapa Mwijaku ameweza kuweka hoja kwamba ikiwa unatamani kuwa tajiri namba moja Afrika na dunia kwa ujumla, inakuwaje unagawa gari ya milioni 9? Kwa hiyo Mwijaku hapa alikuwa anamaanisha kwamba Diamond angeweza kugawa gari aina kama ya Range Rover hivi ambayo Harmonize aliweza kumpaka Kajala, au gari nyingine tofauti yenye thamani, lakini sio hii gari ya Alphard. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwijaku alipoweza kutoa maoni yake juu ya kitendo hiki cha Mondi kuweza kutoa gari kwa bodyguard wake ambaye ni Onesmo. Sasa jumbe mbalimbali mitandaoni zimeanza kulipuka kufuatia hatua hii ya Mwijaku kuweza kuzungumza juu ya gari mpya ya Onesmo aina ya Alphard, lakini vile vile watu wengine wakipongeza jitihada za Diamond kuweza kuishi vizuri na wafanyakazi wake, kwa sababu hii si mara ya kwanza kwa Diamond kuweza kugawa gari. Asha kumgaia gari Mchaga OG, asha kugawa gari kwa watangazaji wengine wakubwa, lakini vile vile hata kwa Babalevo. Sasa Babalevo alikuwepo kwenye shughuli hii ambayo imeweza kufanyika na aliweza kumrukia Onesmo na kumkumbatia na kumpongeza akisema kwamba hataki tena kumuona akiwa kwenye bodaboda. Ni utani ambao Babalevo amekuwa akiufanya kwa Onesmo na si mara ya kwanza, na ni mtu ambaye amekuwa karibu kabisa na Diamond Platnumz, huku muda mwingine akijinasibu kwamba yeye ni chawa wa Diamond na amepata kazi Wasafi kupitia uchawa wa kumchawia Diamond Platnumz. Bado inaonekana familia inazidi kuwa kubwa sana ya Wasafi, amani na tawala kila siku, kama hivi magari yanagawiwa tu, mambo fulani hivi ambayo yanatia hamasa sana kwenye kampuni ya Wasafi. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa zijazo zaidi basi ni kusihi uendelee kusalia nasi, usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuchagua sisi kila siku ZTV Online.